Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tusikie neno la Mungu kutoka Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 hadi 37. Tutafakari pamoja na tupate ujumbe kutoka katika sehemu hii ya Injili ya Marko. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua. Akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, vifungo vya ulimi wake, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi amewafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Marko, tukumbuke kwamba Marko aliandika Injili yake kwa ajili ya watu ambao sio Wayahudi, kwa hiyo wale walioitwa wapagani, ili waweze kumjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na hatimaye wapate wokovu. Ndio maana mwanzoni kabisa mwa Injili yake anasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katikati ya Injili ya Marko anaonyesha mitume wanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na mwishoni mwa Injili yake askari wa Kirumi ambaye si Myahudi, hajui mambo yote ya Agano la Sinai wala habari za manabii, yule askari baada ya kuona jinsi Yesu alivyokufa pale msalabani, yule askari akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni injili ambayo inatupelekea tuone kwamba na tuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni injili ambayo kimsingi inakuja kwa mtindo ambao haitegemei sana kiasi gani tunafahamu Agano la Kale. Aliwaandikia watu ambao hawajui kabisa habari za Ibrahimu, Isaka, Yakobo, habari za amri 10, habari za Agano la Sinai. Anawaandikia watu wasio Wayahudi, ni wapagani. Sasa hapa katika sehemu hii ya Injili, Marko anaeleza tukio lililomkuta Yesu akiwa nje ya Uyahudi, akiwa huko Tiro, Sidoni, mipakani, huko ambako ni Dekapoli, ambako hakuna Wayahudi. Watu wale wa kule ni watu waliokuwa mbali kabisa na historia za Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Hawajui habari za manabii. Sasa Yesu anakutana na mtu ambaye ni kiziwi lakini ni bubu. Muujiza anaofanya Yesu, kwanza tendo la Yesu kwenda maeneo yale ni tendo linalothibitisha kwamba kila mtu ana haki ya kulisikia neno la Mungu, ana haki ya kuhubiriwa habari njema. Yesu ametoka nje ya Uyahudi. Wayahudi walimbinafsisha Mungu, aliamini kwamba Mungu ni kwa ajili yao. Na watu wa mataifa mengine yote wakasema watu wa mataifa manake hawana haki ya kurithi ile baraka ya Ibrahimu. Wakasahau kwamba Ibrahimu aliambiwa katika wewe mataifa yote ya ulimwengu atajibarikia. Sasa hapa Yesu anaanza kutimiza baraka aliyoahidiwa Ibrahimu. Kaenda nje ya Uyahudi na anakutana na mtu huyu. Huyu mtu ni kiziwi, manake hawezi kusikia neno la Mungu. Ni bubu, manake hawezi kulitangaza neno alilolisikia. Sasa Yesu anaonyesha kwanza haki ya kila mtu juu ya neno la Mungu. Kila mtu ana haki ya kusikia neno la Mungu, anafundisha huko. Anapofanya tendo la kutema mate na kuweka vidole vyake kwenye masikio ni kama tendo la mganga wa kienyeji, lakini bila shaka lilikuwa ni tendo ambalo linaendana na mazingira yale ya watu wale wapagani, ili waweze kuanza aweze kuwavuta kwanza waone anafanya nini, na baadaye waweze kuamini katika kile alichokifanya. Yesu angeweza kumponya hata bila kumgusa, lakini alifanya tendo hilo linaloendana na mazingira ya pale. Na huyu mtu akaanza kusikia na akaanza kuongea. Kwa hivyo Yesu alimwambia Efata, manake alimfungua kwamba sasa wewe una haki ya kusikia neno la Mungu, kwa hiyo masikio yako yanafanya kazi sasa. Lakini pia una wajibu Baada ya kusikia neno la Mungu, wa kulitangaza neno la Mungu, ndio maana sasa wewe sio bubu tena. Hivi ndugu zangu, kulisikia neno la Mungu ni jambo la msingi na la kwanza. Tunayo haki wote. Lakini haki hiyo lazima iendane na wajibu. Tukishasikia neno la Mungu kama haki yetu, lazima tulitangaze kwa sababu ni wajibu wetu kutangaza neno la Mungu. Tusikae nalo tu masikioni mwetu. Lazima tulifanyie wajibu. Hawa watu wa Tiro, wa Sidoni, wa Dekapoli walionekana kama hawana haki, hawajawahi kumuona nabii, hakuna nabii aliyewahi kwenda maeneo hayo. Lakini Yesu alienda kuonyesha kwamba wana haki. Huyu bubu ambaye hakuwahi kusikia neno la Mungu, Yesu amemponya ili kumuonyesha kwamba una haki ya kusikia neno la Mungu. Alikuwa bubu, alikuwa haongei, anamwambia sasa una wajibu wa kulitangaza neno la Mungu. Kwa hivi ndugu zangu, wokovu ni haki ya kila mmoja wetu. Lakini katika wokovu huo tukishaupata sisi kwa njia ya neno la Mungu, tukalijua neno la Mungu, kwa hiyo tukamjua Mungu, hatuna budi kumtangaza Mungu kwa vinywa vyetu, kwa maisha yetu. Ni wajibu wetu. Kwa hivyo wokovu hauji tu kwa sababu ni haki yetu, lazima tuufanyie kazi kwa sababu pia ni wajibu wetu. Wokovu unakuja kama haki, lakini lazima tuutendee haki hiyo kwa kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo.